Kwa namna nini jamani ya kuishi. Basi tupige magoti tuombe. Tuombe. Baba yetu mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru sana Baba hata kwa ajili ya mazingira haya tulivu. Kwa kadiri ya mapenzi yako na neema yako umeona ni vyema siku hii ya leo tuweze kuwa na darasa katika mazingira haya. Tunaalika uwepo wako uweze kuwa pamoja nasi, ukatufundishe na ukatuelekeze njia zako ili tuweze kujua tupasayo kutenda. Tunaalika nuru kutoka juu mbinguni iweze kutuongoza, nami Bwana ukanifanya kuwa tu ni chombo cha kupitisha nuru kutoka juu kuja kwangu na kwetu sote kutubariki. Tunajiacha mikononi mwako ni kupitia jina la Yesu Kristo, amina. Kila mmoja na Biblia yake. Haya. Jamani, somo linaitwaje? Ni mpango wa ukombozi kaka amesema, lakini ndo namna ya kuishi, si ndio? Haya. Namna ndio hivi, namna ya kuishi. Namna ya kuishi. Haya ndio masomo ambayo tutakuwa tunayaangalia. Nadhani kila mmoja anaweza kaona hapa. Haya, kama mtu atakuwa aoni basi yule aliye karibu atakuwa anasoma kwa sauti ya juu, si ndio? Haya. Tutaangalia Biblia kwanza inasema nini kuhusiana na namna nini ya kuishi. Ndio maana nimempa kaka Biblia pale ili kusudi kuna maneno mengine kama hajaweza kutafsiriwa vizuri katika lugha ya Kiswahili, kaka anaweza akatusaidia kutafsiri vizuri pale. Tunaelewa jamani? Haya, mazingira tulivu eh? Haya, tubarikiwe sote. Na hapo kuna mic iko moja hiyo hapo, kama mtu atakuwa anasoma fungu basi anaweza kaichukua tu anasoma. Sawa jamani? Tuwe huru wote. Haya, namna kuishi. Tunaanza na fungu ile hapa la Yohana 10:10. Kwanza tuelewe nini maana tunaposema namna ya kuishi, nini tunachokiangalia kikubwa ni nini hapa? Haya, tuje wote hapa, macho yao hapa. Tunaposema namna ya nini ya kuishi, kikubwa tunachokiangalia hapa ni nini? Neno gani kubwa hapa tunaweza tukalitoa, ni neno gani hapa? Kuishi, ni nini? Na mama amesema kuishi. Kuna kitu tunataka kuishi, lakini nini? Maisha. Tunaelewa jamani? Nini tunakiangalia? Maisha. Hilo ndio lengo kubwa hapo. Sasa katika Yohana 10:10 tufike pamoja katika Yohana 10:10. Wewe unajua ukisoma Biblia yako ukitazama ni mbaraka kuliko kutazama huku. Tunakubali wote? Haya, Yohana 10:10. Tutaanza na hilo fungu la Yohana 10:10. Ni mpango wa ukombozi lakini katika nyanja ya nini? Ya maisha. Hilo ndio lengo tunataka kuangalia hapo. Haya, katika Yohana 10:10. Yohana 10:10. Tumefika wote? Ah, kuna wengine hana Biblia. Haya, Sabato jana nasema Jumapili ijayo tutakuja na nini? Na Biblia zetu. Haya. Maandiko yanasemaje? Mtu mmoja asome.
Anasema mwivi haji ila aibe na kuchinja
Mwivi haji ila aibe na nini? Na kuchinja, na tena kufanyeje?
na kuharibu.
Na kuharibu. Yesu anaposema mwivi, mwizi ni nani? Mwizi katika maandiko mwizi ni nani? Shetani. Tunakubaliana wote mwizi ni shetani. Na kuna kitu ambacho anakiiba. Tunaelewa? Shetani anaiba kitu gani? Katika sasa bila shaka naamini wote yale masomo ya mpango wa ukombozi mliyafuatilia. Si ndio? Ule ulikuwa ni msingi wa hiki kitu. Haleluya pendwa. Kwa hiyo kama kila mmoja alifuatilia vizuri, ule ulikuwa ni msingi wa kitu ambacho tunachoenda kuangalia. Tunaelewa pendwa eh? Haya, kuna nukuu katika jumbe zilizochaguliwa gombo la kwanza, sawa jamani? Ni selected message gombo la kwanza ukurasa 124, sawa? Kuna maelezo hapa nabii anazungumza. Tumesema mwizi ni nani jamani? Ni shetani. Haya. Nukuu inasemaje? Wangapi anaikumbuka hii nukuu? Shetani amekuwa akitafuta taratibu kuiba, sawa jamani? Kuiba nini? Nguvu ya ujumbe ili watu wa Mungu wasiendelee kufanyeje? Kusimama. Jamani, tunasikiza haya maelezo. Tuandike kwa ufupi, tunarudi tena kusikiliza. Sawa? Tunaandika tukifupi chap, tunasikiliza tena. Sasa sikilizeni kwa makini wapendwa. Maandiko anasema shetani amekuwa akitafuta taratibu, tunaelewa jamani, kuiba nini? Nguvu ya ujumbe ili watu wa Mungu wasiendelee kufanyeje? Kusimama. Sasa angalia katika mpango wa ukombozi tunajua mwanadamu mara ya kwanza kabisa alikuwa yuko hivi, amesimama. Sawa, alikuwa amefanyeje jamani? Amesimama. Dhambi ikaingia. Dhambi ikafanyeje? Ikaingia. Ilipoingia dhambi mwanadamu akafanyeje?
Akaanguka. Kwa hiyo kinachofanya mtu aanguke ni nini jamani? Ni dhambi. Mtu mmoja afungue Hosea 14 mstari wa kwanza na mwingine atasoma mstari wa mwisho wa Hosea wa 9. Hosea sura ya 14. Hosea sura ya 14.
6.
Tunasoma mstari wa kwanza na mstari wa mwisho wa 9. Hosea ni baada ya Danieli, eh? Baada ya Danieli inafuata nini? Hosea. Tutarudi tena hapa kwenye kitabu chetu cha Yohana, sawa wapendwa, eh? Tumefika Hosea sura ya 14. Tumefika Hosea 14. Haya, nasoma mstari wa kwanza. Tusikilize wote ambao tujafika, tusikilize. Maandiko yanasema, E Israeli, mrudie nani? Bwana Mungu wako. Maana umefanyaje uliofika hapo? Umeanguka kwa sababu ya nini? Ya uovu wako. Tunaelewa jamani? Uovu ni nini? Dhambi. Ehe. Kwa hiyo maandiko yanasema Israeli ameanguka kwa sababu ya nini? Ya uovu. Na mstari wa mwisho wa 19 anasemaje? Ni nani aliye na hekima naye atayafahamu mambo haya? Ni nani aliye na busara naye atayajua? Kwa maana njia za Bwana zimefanyeje? Zimenyooka, nao wenye haki watakwenda katika njia hizo, bali waasio wataanguka ndani yake. Waasio maana ni nini hao? Watenda dhambi. Dhambi ni nini? Uasi wa nini? Wa sheria. Kwa hiyo maandiko yako wazi kwamba dhambi ndio inafanya mtu afanyeje? Aanguke. Kwa hiyo mara ya kwanza mtu alikuwa yuko hivi. Tunaelewa jamani? Amesimama. Dhambi ikafanya mtu afanyeje? Aanguke. Sasa Mungu akatupatia ujumbe. Tunaelewa jamani? Ujumbe gani huu? Ujumbe malaika wangapi? Watatu. Lengo la ujumbe malaika watatu ni kuwafanya watu wafanyeje sasa? Wasimame. Tunaelewa? Kwa hiyo kusimama, ndio maana nasema ni nani atakayeweza kusimama? Si kusimama sio kaa hivi. Kwamba tayari nimeshasimama. Kusimama maana ni kukoma kutenda nini? Dhambi na kurudi katika ile hali ya mwanzoni ambayo mwanadamu alikuwa nayo kabla hajatenda nini? Dhambi. Kila mtu ananisikia eh? Haya. Sasa shetani amekuwa akitafuta, nukuu inasema taratibu kuiba nini jamani? Ujumbe, ili watu wasiendelee kufanyaje? Kusimama. Kwa hiyo anaiba ujumbe, ni mwizi. Kwa hiyo tukisema shetani anaiba nini? Shetani anaiba nini? Ujumbe. Hapa fungu linasemaje katika Yohana 10:10? Anasema kwamba mwizi haji, sawa? Lengo lake la mwizi ni nini? Kuvunja, kuharibu kila anachoweza kuifanya. Anaharibu ujumbe. Unajua shetani ndio mchawi mkuu wa kwanza. Mchawi unajua akishakuiba tu, akishaiba tu ujumbe sasa ameshakuwa mchawi sasa. Maana anakuua na anakupoteza milele, yaani anakupoteza milele kabisa. Tunaelewa ndugu zangu? Haya, tuendelee mbele kidogo na ile fungu letu la Yohana 10:10. Tumefika tena hapo? Ama ushafunika juma juma. Tumerudi tena? Haya. Jamani, kila mtu ananipata? Kaka Malaika, tuko sawa? Haya.
Anasema mimi nalikuja ili wawe na uzima.
Mimi nalikuja ili wawe na nini? Neno uzima kaka amesemaje hapo? Life. Umesikia? Angalieni hapa tunajifunza na lugha hapa hapa. Wangapi wanataka kujifunza na lugha? Haya. Anasema mimi nilikuja ili wawe na nini? Uzima. Sasa uzima inaandikwa nini? Hivi. Sawa jamani? Huu ndio uzima. Maana nyingine uzima ni nini kaka Sila? Maisha. Tunaelewa eh? Aha. Kwa Yesu anasema nilikuja ili wawe na nini? Na uzima, au neno lingine ili wawe na nini watu? Maisha. Tunaelewa jamani? Ehe, niendeleaje?
Anasema kisha wawe nao tele.
Ehe. Kisha wanao. Aya, analilia nini jamani huyo? Na yeye tumpatie uzima basi. Naye apate pumziko. Anataka nini? Hebu haya, akiweza kunyamazisha itakuwa vizuri. Haya. Anasema mimi nilikuja ili wawe na nini? Na uzima, kisha wawe nao nini? Tele. Kwa neno lingine la uzima ni kitu gani wapendwa? Maisha. Kwa lengo la Yesu kuja duniani hapa ni ili wanadamu wawe na nini? Na maisha. Tena ni nini? Tena wawe maisha sio tu haba, tena maisha namna gani? Tele. Jamani, mpaka hapa limekaa sawa hili fungu. Aha, shetani kazi yake ni kufanyaje? Kuiba. Akiiba shetani haleti maisha, shetani analeta kitu kinachoitwa nini? Kifo. Kifo gani hicho? Kifo tele, ambacho ni kifo cha nini sasa? Cha milele. Ndio kazi ya shetani duniani hapa. Kwa hiyo nguvu mbili zinapambana. Nguvu ya Kristo ni kuleta uzima wa milele au maisha ya milele, na maisha ya milele wapendwa yanaanzia wapi? Hapa duniani. Kwa lazima tuanze kuwa na wazo, aha, kumbe lengo la Mungu ni kutusaidia kuweza kuwa na maisha inayoanzia wapi jamani? Hapa duniani. Jamani, nimekaa sawa? Tunasonga mbele. Fungu la kwanza. Fungu la pili hapa Yohana 14:6. Tufike tena Yohana 14:6. Yohana 14:6.
Pale pale ulipoishia tu unaenda tu mbele Yohana 14:6. Yohana 14:6. Naomba jamani tusimwache mtu hata mmoja, utangulizi ni wa msingi sana. Ukipata kaka sana jenga pale. Kaka ukijenga msingi vibaya juu utamalizia vizuri? Hauwezi. Ni heri juu kabolonge bolonge mambo, lakini chini wewe umeanza vizuri. Ndio, kwa sababu kuna beba uzito wa nini wa ile nyumba. Kwa hiyo tunachokitafakari siku ya leo ndio uzito wa kile ambacho tunatamani kukiangalia. Haya, kinabeba hapo. Katika Yohana 14 mstari wa 6 maandiko yanasema hivi. Yesu akafanyaje? Akamwambia. Tumepaona jamani? Mimi ndimi nani jamani? Njia, tena ni nini? Kweli na kitu gani? Aha, sikia hapo Yesu anavyojitambulisha. Kwa Yesu anasema mimi ndimi. Anajitambulisha kwa majina yafuatayo. Jina la kwanza Yesu anasema yeye ni nani? Njia. Jina la kwanza hilo. Jina la pili kweli. Jina la tatu uzima. Kaka, uzima amesema nini hapo? Life ile ile, si ndio? Au kitu gani tena maana life nyingine ni nini? Maisha. Kwa Yesu alikuja kutoa maisha, lakini yeye mwenyewe ndio maisha. Tunaelewa wapendwa? Kwa Yesu ni njia, Yesu ni kweli, Yesu ni nini? Na njia ya Mungu iko wapi jamani? Aha, sawa sawa. Kwa njia ya Mungu iko pataka. Fungu gani hilo? Zaburi ngapi? 70 ngapi? Ehe. Ah, ubarikiwe kaka. Basi kumbe tulikuwa tunafuatilia pamoja. Kwa hiyo katika Zaburi 77:13 maandiko yanasema njia ya Mungu ipo wapi jamani? Patakatifu. Kwa maana nyingine kweli iko patakatifu, uzima au maisha yako wapi? Patakatifu. Ndio maana tunatakiwa kusoma sana somo la patakatifu. Sawa wapendwa, eh? Tuweze kujua tuko wapi na maisha tunapata vipi. Jamani, huyu mtoto anayelia unaweza kusema maana kidogo, mbembeleze kidogo tu, msaidie. Sijajua anataka nini. Haya. Mtu mwingine asije akaacha kusikiliza kwa sauti inaenda kwa mtoto, si kuna uwezekano? Haya, natamani wote tuweze kuwa hapa. Mpaka hapa jamani tunaelewa wapendwa. Kwa Yesu anajitambulisha yeye ndiye nani jamani? Ndiye maisha. Ndiye huu uzima ambao tunajifunza. Na alikuja kwa lengo hilo pekee. Haya. Sasa katika fungu pia nataka mniambie fungu gani? Hebu tusome pamoja, nasemaje?
Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee na Yesu Kristo uliyemtuma.
Ehe. Ehe. Fungu gani hilo? Yohana ngapi? Aha. Katika zile shule za manabii, sawa jamani. Katika shule za nini? Kulikuwa na sifa kuu tatu za wanafunzi katika shule za nini? Za manabii. Samueli ndio mtu aliyeanzisha shule za nini wapendwa? Za manabii. Tunaelewa jamani? Tusikize kwa makini hapa. Samueli ndio mtu aliyeanzisha shule za nini? Za manabii. Alipoanzisha shule za manabii Samueli, kulitakiwa kuwa na tabia kuu tatu katika shule za manabii. Kuna mtu anataka zitaje? Ya kwanza ni nini? Sifa ya kwanza? Ehe, sawa. Walitakiwa watu wao, wanafunzi wenye nini? Wa sifa nini? Wa kiroho, sawa? Ah, ndio wacha Mungu. Haya, wacha Mungu, sawa? Ndio wa kiroho wao, si ndio? Sifa ya pili ni nini? Kwanza sawa, wasomaji sio mbaya hiyo hiyo, sawa. Wenye bidii ya kujifunza, sawa? Bidii, sawa? Kujifunza. Na sifa nyingine ilikuwa nini? Wenye akili, sawa? Wenye akili. Ndio maana maandiko yanasema wana wa Isakari watu wenye nini? Wenye akili za kutambua nini? Nyakati na kujua Israeli mambo gani wanapaswa watende. Kwa hiyo sifa hizi zote sifa hizi tunaweza tukamwomba Bwana akatupatia. Tunaelewa ndugu zangu? Sifa ya kwanza ni wacha Mungu, ina maana ni watu wanapenda mambo ya Mungu. Na naamini wote hapa hii sifa tunayo kwa neema ya Mungu. Naamini hivyo, ndio maana tumefika hapa. Ambaye amemlazimisha mwenzake au kuna mtu amemlazimisha mwenzake jamani? Kwamba twende usipoenda mimi na wewe, kuna mtu amemlazimisha mwenzake? Kila mtu ameona kuna haja ya kwenda kukaa, si ndio jamani? Wengine wametoka mbali, tuje tukae tujifunze maneno haya. Kwa sifa ya kwanza. Lakini sifa ya pili ni bidii ya kujifunza. Tunaelewa ndugu zangu kwamba sasa tukishatoka hapa tunaisha hapa, hapo ni muhtasari sawa, tunajifunza, lakini utafika nyumbani, je, utaenda kupitia, si ndio? Yale masomo tuliyopeana yale, je, mtu anakaa pia kuyapitia? Tunaona kwa unavyoyapitia mara kwa mara yanakaa kichwani, yanakaa kichwani, na Roho wa Mungu anazidi kufundisha kufundisha tena na tena. Bidii ya nini jamani? Ya kujifunza. Ndio maana kuna haja ya kuamka usiku kujifunza, mchana ukipata muda, bidii ya kujifunza. Mungu anataka watu wa namna hii. Tunaelewa ndugu zangu? Haya, sifa ya tatu ni watu wenye nini? Wenye akili. Kwa kadri ambavyo unavyojifunza ndio mbaraka huu hapa. Kwa kadri unavyochukua bidii kujifunza jambo. Sawa jamani?
Ndivyo ambavyo hata akili inakuwa. Na akili inapanuka kwa neno la Mungu. Kadiri unavyosoma neno la Mungu akili inafanyaje? Inapanuka, inapanuka. Na dunia inataka kuona Waadventista wa Sabato wawe ni watu wenye akili sana. Nyakati zote, wakati ambapo kulikuwa na zama ilikuwa inakuja kwa vipindi vyote duniani, Mungu alichukua watu ambao walishangaza dunia. Tumeona Nuhu. Nuhu alikuwa na akili, maana Mungu amemwambia kitu na kitii, dunia inamcheka, si ndio? Si tumeona dunia ina Nuhu hana akili wakati fulani, lakini ilipofika gharika wakaona Nuhu ana nini? Wakaona alikuwa na akili yule, yule mjinga yule, Sasa yule sio mjinga, mjinga ni mimi. Mtu anapotea, si ndio? Maji sinakuja mpaka hapo. Nuhu, una akili bwana, si ndio? Basi mimi ni mjinga kweli, anapotea. Tunamkumbuka pia mtu anaitwa Yusufu. Tunamkumbuka mtu anaitwa Yusufu, alikuwa na akili, si ndio? Na hiyo akili make ni Mungu amempatia. Ametoka kule Israeli, amefika Misri, mfalme anaota ndoto, ndugu anatafsiri, anamweleza bwana, hii maana yake hivi na hivi, chagua mtu ambaye atakuwa hivi na hivi. Akaweza chagua mtu mwenye akili atakayefanya mambo kama hayo. Mfalme anasemaje? Tupate wapi mtu kama ambaye Roho wa Mungu anakaa ndani yake? Unasikia alivyosema mfalme? Ni mpagani. Akasema, hapana, huyu mtu huyu ana Roho wa Mungu ndani yake. Anajua kupitia Roho wa Mungu yale maneno aliyoongea, sijui kama alikuwa anayatambua. Yale maneno aliyoongea tafsiri yake ni kwamba Roho wa Mungu akikaa ndani yetu tunakuwa watu wenye nini? Wenye akili. Kwa ni sifa ya kumdai sana Bwana, nisaidie niweze kuwa na akili. Sio akili ya mambo mengine, akili ya kuelewa neno la nani? La Mungu, na kujua namna ya kuishi katika wakati huu, kuweza matatizo yote yanayotuzunguka. Tunaelewa pendwa, eh? Hizo ni sifa za msingi sana. Danieli tunamkumbuka pia. Danieli alikuwa pia mtu mwenye nini? Mwenye akili. Yaani hivyo katika zama zote. Na hata sasa pia Mungu anatamani Waadventista wa Sabato ndio waweze kuwa juu sana. Kwa nini? Kwa sababu ametoa ujumbe ambao hajawahi kutoa kamwe kwa mwanadamu mwenye ukomo. Tunaelewa ndugu zangu? Kutupatia ujumbe wa malaika wangapi? Wa kwanza, wa pili na wa tatu. Anasema huu ni ujumbe ambao Mungu hajawahi kutoa duniani, ambao ni ujumbe unaenda kumaliza kabisa, yani unaenda kukata hatima ya maisha ya mwanadamu, uzima au nini au mauti. Kwa hiyo ni muhimu kiasi gani kumsihi sana Bwana atupatie hekima ya kuelewa huu ujumbe. Tumeelewa pendwa, eh? Haya, kwa hiyo nikasema ni fungu gani? Sasa kwa maneno hayo ni fungu gani hili sasa? Mstari wa ngapi? Wa tatu. Inasema na uzima milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyefanyaje? Uliyemtuma. Kumbe kupata uzima, sawa jamani, au kupata maisha, huko amesema life eternal, si ndio? Maisha ya milele. Kumbe kuweza kupata haya maisha ya milele yanategemeana na mahusiano yetu sisi na nani? Na Mungu wa mbinguni. Na ndio maana katika masomo yote msingi wa mambo yote ni uhusiano wetu na nani? Na Kristo. Maisha ya ibada yamekaa vipi? Kila mtu ana muda wake wa maombi. Na kila mtu na kila familia ina muda wa maombi. Kwa familia, maombi ya familia, maombi ya mtu binafsi. Hayo kila siku ambapo mtu anavyofanya na kujilisha neno la Mungu kila siku kila siku, ndivyo vitu vinavyotujenga na kutukuza, kutusogeza karibu na Kristo. Haleluya pendwa. Haya sasa. Angalia hii nukuu nzuri sana, natamani tuweze kuitafakari, nzuri sana. Hii ni huduma ya uponyaji ukurasa wa 365.3. 363.3. Hii tuandike tu hapo. 363 nukta ngapi? Nukta tatu, huduma ya uponyaji. Tuiandike afu si tuiandike kwamba tuanze kuandika neno moja moja, yani tuandike tu hapa chini afu tuanze kuielezea. Tayari? Haya. Nataka nyie msome ili nijue kama mnaona hapa vizuri. Mazingira ya mwanga ni mkubwa, kwa hiyo hapo ukipiga mwanga kuna wakati mtu anaweza asione vizuri. Simama mama, ameshatulia mtoto sasa. Kumbe alikuwa anataka usimame. Na watoto nao wanataka uhuru wao, si ndio? Lakini kuna wakati inabidi uhuru wao ufundishwe kufanyaje? Kutii. Kwa taratibu taratibu ukimfundisha kutii kila siku kila siku atajua kwamba kuna wakati nataka nifanyeje? Nitulie. Haya. Tusome pamoja. Anasemaje?
Yesu alikuja katika huu ulimwengu kukamilisha kazi kubwa ambayo haijawahi kamwe kufanyika kwa mwanadamu.
Yesu alikuja katika huu ulimwengu kukamilisha kubwa. Kwa hiyo Yesu alikuja kufanya kazi kubwa ambayo mwanadamu hata mmoja hakuna aliyewahi kufanya kazi kama hiyo. Jamani, tunasikiliza? Na tafsiri yake hakuna mwanadamu atakayefanya kazi kama ya nani? Kama ya Mwokozi. Nilipokuwa nasoma na mke wangu nani ile sura ya Gethsemane, tulishangaa sana. Unajua hakuna mwanadamu atakayeonja kile ambacho Kristo alikionja. Yaani kwa sababu Kristo alipokuja duniani alibeba dhambi za wanadamu wote. Lakini mimi nikipotea, na sitaki nipotee.
Mtu mmoja akipotea, sasa iweje?
Yeyote atakayepotea.
Yoyote atakayepotea, sawa. Mtu yoyote atakayepotea, wapendwa, atakachokibeba yeye atabeba tu uzito wa dhambi zake yeye kama yeye. Ila Kristo alibeba uzito wa dhambi za wanadamu wote. Shetani pia hataweza kubeba kile ambacho Kristo alikibeba. Kwa nini mtu unadhani kwa nini? Unafikiria ni kwa nini shetani hatabeba kile ambacho Kristo alikibeba?
Sababu kuna wengine watapotea, watabeba dhambi zao.
Haya, tumesikia jamani. Kwa sababu wengine weni shetani sasa atakao amebeba za wale walio mbinguni, sawa? Maana watakaoenda mbinguni ina maana wao wamemkabidhi Kristo dhambi zao na Kristo amezichukua. Tunasoma katika hekalu, anachukua zile dhambi za waliotubu, anamkabidhi mbuzi wa Azazeli ambaye ni nani? Ni shetani. Kwa hiyo shetani atakabidhiwa dhambi zake yeye mwenyewe kwanza na za wale ambao wametubu. Tunaelewa jamani? Lakini wale ambao wamepotea wengine, kila mmoja anabeba mzigo wake. Usimpelekee shetani, beba wa kwako, na yeye anabeba za kwake. Tunaelewa jamani? Kwa hata shetani hatabeba kile ambacho Kristo alikibeba. Lakini Kristo alichukua za wanadamu wote akaweka kichwani mwake. Hivi unadhani maumivu yalikuwa ni ya mchezo? Sasa maandiko yanasema kwamba Mwokozi alikuja duniani hapa kukamilisha kazi ambayo haijawahi kukamilishwa na mwanadamu yoyote. Tafsiri yake ni kwamba hakuna mwanadamu yoyote atakayekamilisha kile ambacho Yesu alifanyaje? Alikikamilisha. Hebu tuendelee mbele, anasemaje? Alikuja.
Alikuja kama balozi wa Mungu
Kwa hiyo Yesu alikuja kama balozi wa nani? Hivi tunaelewa maana ya balozi. Ukiambia bwana kaka umechagua kuwa balozi, sawa? Wa kuwakilisha kijiji hiki, kijiji fulani. Ina maana wewe ukienda kule kijiji kile unaishi kama huku. Ni wewe ukienda unaenda kuwakilisha hiki kijiji, sawa? Hiki hatutaji jina, hiki kijiji, sawa? Unaenda kuwakilisha hiki kijiji, yani ukienda pale ina maana kijiji hiki ndio wewe yani pale, sawa? Unavyoishi, unavyokula, unavyovaa, kila unachokifanya ni kama ambavyo ungefanya kwenye hiki kijiji. Ukisikia balozi wa Tanzania nchini Marekani, ina maana Mtanzania aliyoko Marekani akifika kwenye ubalozi pale anaona, nimefika wapi jamani? Nimefika Tanzania. Kula akisema ni ile anakula kama wapi jamani? Tanzania. Akisema nivae, naweza nikavaa kama Tanzania, hata bendera pale ni ya wapi? Ya Tanzania. Kwa hiyo Mwokozi alikuja duniani hapa, ina maana alikuja kuishi kama wapi sasa? Kama mbinguni. Tunaelewa jamani? Ndio maana yake, tafsiri yake hiyo. Ndio lengo ambalo alikuja kulikamilisha hilo. Na natamani sisi pia tulikamilishe, maana sisi sote tumeitwa kama nani jamani? Kama mabalozi. Tunaelewa? Tumeitwa kama manini? Mabalozi wa mbinguni katika dunia hii. Lakini tunawezaje sasa kuwa mabalozi duniani hapa wa mbinguni? Kuna mtu ameshawahi kwenda mbinguni? Hatujawahi kwenda mbinguni. Mbona maandiko yanasema na tukikaribia kiti cha rehema kwa ujasiri, kiko wapi? Si kiko mbinguni. Si tunataka mbinguni mara nyingi. Tukachukue siri za pale, tukachukue maisha ya pale, tuwalete katika hii nini? Hii dunia. Tunaelewa pendo? Haya. Sasa anasema kwamba tusome pamoja. Alikuja kama balozi wa wapi? Wa Mungu. Tuendelee.
kutuonyesha sisi namna ya kuishi ili tuweze kupata matokeo mazuri sana ya maisha.
Kuna mwingine yuko mbele, mwingine yuko nyuma katika kusoma. Sawa. Kwa hiyo Mwokozi alikuja duniani hapa kutuonyesha au kutufundisha. Tunaelewa jamani? Namna ya nini? Ndio lengo, ndio somo lenyewe sasa hapo. Kwa hiyo Mwokozi alikuja duniani hapa kutufundisha au kutuonyesha namna ya kuishi. Sawa. Lengo ni nini? Tukishaona namna ya kuishi lengo lake ni nini anasema? Ili tuweze kupata ya maisha. Kumbe maisha yana matokeo yake. Tunaelewa jamani, maisha na nini yana matokeo yake. Sasa Mwokozi alikuja kutuonyesha namna ya kuishi, alafu tunapomwangalia vile alivyoishi, tunapomwangalia vile alivyoishi, tunaona kumbe ndio ameishi hivi na mimi niishi hivi. Hii inaweza kuwa na matokeo bora sana ya maisha haya. Sio kwamba labda utakuwa na majumba kifahari na magari mengi, hapana. Hata yule mwenye majumba na magari akifika kwako atasema, huyu jamaa ni anaishi maisha ya kawaida, lakini napenda maisha yake. Hata unavyoamka asubuhi, unavyokula, unavyovaa, unavyohudumia bustani yako. Hapa ndio kaka ubarikiwe kwa bustani nzuri bwana. Kwa mtu akifika hapa ataona si ni chakula hiki. Ataona chakula chako unavyokihudumia na vitu vyako pale, naona kuna nyanya, ni mbaraka. Atasema mimi japokuwa naishi sehemu nzuri, yani kwa hadhi ya kifedha inaonekana ni nzuri, si ndio? Lakini huyo ndo anaishi maisha mazuri zaidi. Ndio lengo la Mwokozi. Na sisi tunatakiwa tujiulize lengo hili, je, kwetu linatimia? Sawa jamani? Nyanja za mwanadamu ni ngapi jamani? Tatu. Nyanja gani na gani na gani? Kimwili, kiakili na nini? Katika hizi nyanja tatu hizi Mungu anataka afanye ukombozi katika hizi nyanja ngapi jamani? Tatu. Unajua dhambi imeathiri mwanadamu katika nyanja zote ngapi? Tatu. Nyanja ya kimwili tumeathirika kimwili, nyanja ya kiroho tumeathirika, na nyanja ya kiakili tumefanyaje? Tumeathirika. Si ajabu hapa tukatazamana hapa, kumbe mtu hapa nioni hapa. Sikuna uwezekano.
Nikakuangalia naona ukaniangalia kabisa hivi, lakini kumbe upo kule. Mwanadamu jinsi ambavyo shetani amepambana zote, na katika hivi vyote shetani anapambana navyo. Kikubwa ambacho shetani anapambana nacho sana hapa jamani, hiki hapa, nyanja ya kimwili. Sawa jamani? Sina mwili ndio uko nje, anauona. Sawa jamani? Anapouona mwili wa nje, anapopambana na kushambulia mwili wa nje, lengo lake aguse nini jamani? Akili yako, na mwisho wa siku ashambulie kwenye nyanja ya kiroho. Sasa tutaangalia jinsi ambavyo Mungu anatamani kutukomboa. Haya. Angalia swali hili jamani. Kabla hili swali kwanza. Hiyo nukuu ya kwanza tumeiona ya huduma ya uponyaji. Haya, tuisome na nyingine hii hapa. Inasemaje?
Injili
Ni huduma ya uponyaji. Rais umesema 363.3. Na hii hapa ni sura hiyo moja hiyo, eh? Yote ni hapo hapo, sawa jamani. Inasemaje? Injili ni nini?
Kirahisisi cha ajabu sana cha matatizo ya maisha.
Yaani hii nukuu nimeshindwa kuweka vizuri sana kwa Kiswahili vile ambavyo ingepaswa iwe, lakini ndio hivyo hivyo basi, ngoja tuione. Inasema Injili, sawa jamani? Yaani Injili ni kitu cha ajabu, naweza nikasema hivyo, ni kitu cha nini? Cha ajabu ambacho kinarahisisha matatizo yote ya maisha. Jamani, hii naomba tuiweke kwanza hapa. Tumeona jinsi ambavyo inasema nukuu. Inasema hapa, sisi Mungu anataka tuweze kuwa na maisha bora. Haleluya jamani. Maisha bora si ujenge nyumba ya msauzi, ah? Hata nyumba ya nyasi unaweza kaijenga mtu akasema se. Haya. Amesema nini jamani? Injili. Tunaona eh? Ha. Na injili ni nini jamani? Injili ni nini?
Nikirahisisha.
Ehe, hapa amesema ni kirahisisha maisha, sawa? Haya, twende katika maandiko matakatifu kitabu cha Warumi. Twende Warumi sura ya kwanza kabisa. Ehe, nataka hiyo. Warumi. Mnataka pumziko jamani? Hamna. Haya. Twende kitabu cha Warumi sura ya kwanza mstari wa 16. Haya, nataka kila mtu afike. Ukisoma huko ukiwa mbali inaweza isisikike pia. Nitamani kama ungekuwa karibu hapa, ungekuwa unatumia hii kuisomea hii hapa.
Warumi ngapi?
Warumi 1:16.
16.
Mama chukua hiyo hapo. Mchukue mic hiyo. Nikisomea hii hapo inasikia. Ehe. Hiyo atakao sikiliza pia na wewe wasikie, sawa?
Shikia tu mama wewe.
Aha,
Haya, sawa. Ehe, usoma mstari wa 16 nasemaje?
16 nasema, kwa maana sionei haya Injili.
Sionei haya nini? Injili.
Kwa maana sionei haya Injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu.
Haya, mpaka hapo weka kwanza nukta. Sikilizeni jamani. Anasema unajua kila fungu la Biblia unapolisoma kuna wakati unasoma fungu na tafsiri iko hapo hapo. Tunaona ile fungu linaposema kwa maana sionee haya nini? Injili. Alafu anasemaje?
Kwa sababu
Kwa sababu. Anaposema kwa sababu au kwa maana, kumbe injili inatafsiriwa hapo hapo. Tunaelewa ndugu zangu? Sionee haya injili kwa sababu ni nini anasema? Uweza wa Mungu. Aha. Kwa hiyo ametumia neno uweza, sawa? Uweza au uwezo, si ndio? Haya, hata hiyo hapa amesema neno uweza, kitu hicho hicho. Sionee haya injili kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao nini mama hapo?
Wokovu.
Wokovu. Aha. Haya. Neno gani lingine la wokovu? Ukombozi, asante. Haya. Tunaweka nukta hapo. Maandiko yanasema sionee haya injili, tutarudi tutaendelea na fungu letu, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao nini? Wokovu au ukombozi. Kwa kila afanyeje? Aaminie. Haya, kwa Myahudi kwanza na Myunani pia. Hiyo mada nyingine. Kwa hiyo injili ni uweza wa Mungu unaoleta wokovu. Nitamani kaka angekuwepo angenisomea kitu fulani pale kwenye Biblia yake. Haya, neno hilo ambalo limetumika hapo, huo uweza neno, eh? Soma ifungu. Anasema ni usionee injili kwa sababu ni nini?
Anasema I'm not ashamed for the gospel of Christ, for it is the power.
Eh? Aha, nataka tu hilo neno hilo hilo. Hilo neno uweza hapo, sawa? Kwa lugha ya Kiingereza limeandikwa nini jamani? Power. Hivi hata kama wewe hujui tu Kiingereza ukisikia mtu anasema jamani power yule, power ni nini? Utajua tu nguvu hizo, si ndio? Kwamba yani yule ndugu ana power.
Kamebeba maji madumu matatu peke yake. Unajua power ni nini? Uweza. Au unajua power ni nguvu. Tunasikia wapendwa? Haya. Anasema sionea Injili kwa sababu ni uwezo wa Mungu uletao ukombozi, au ni nguvu ya nani? Tunaelewa wote jamani? Kuna wakati nikikaa kuna sema ndugu zangu mimi ninavyoelewa hapa na ndugu zangu wanaelewa hiki hiki. Nikiaga kumbe natamani wazo langu nalo tamani, yani ilivyopo kichwani natamani kila mtu aweze kuwa nalo. Ndio tamanio langu. Tuombe kidogo tena. Tusipige magoti, tuombe tu. Tuombe. Baba yetu mtakatifu wa mbinguni, tunazidi kualika uweza wako endelee kuwa pamoja nasi. Tunapojifunza habari hizi njema, tunakusihi shetani asipate nafasi yoyote ya kuchukua wazo lolote. Tunaomba tusiwe mbegu iliyoanguka kwenye njia na ndege wakaidonoa, au kwenye mwamba au mahali pengine ambapo hapafai. Tunaomba maneno haya mioyo yetu iweze kuandaliwa kwa udongo mzuri, ili kusudi inapoanguka katika mioyo yetu iweze kuzaa vyema na kusaidia kuendelea kuchuchumulia wokovu. Neema yako iweze kuwa pamoja nasi sote katika dakika zilizobakia, ni kupitia jina la Yesu Kristo, amina. Haya, hata mnapokaa mnaposikiliza, endeni kuomba, sawa jamani? Na Mungu anataka kuamsha akili zetu. Unajua maneno haya tunajifunza ni maneno ya uzima. Maandiko yanasema kwamba haya maneno ni yana thamani sana kuliko hata dhahabu na fedha. Si ndio maandiko yanasema hivyo? Na pia Ayubu anasema kwamba nimelitamani sana neno lako kuliko chakula changu cha kila siku cha kimwili. Nasikia maneno ya Mungu. Yaani ni matamu. Kuna wakati yani tunapaswa tumuombe Mungu atusaidie hadi ifikie wakati ambapo tuseme tu kumbe muda wa kula umefika. Yaani hadi tusahau chakula. Lakini sio kawaida. Na ndio maana zile nyanja tatu lazima zifanyaje jamani? Zikombolewe. Haya, tunarudi hapa. Anasema Injili ni kirahisishi. Sawa jamani? Tena ni cha ajabu sana cha matatizo yote ya kimaisha. Na Injili ni nini? Ni uwezo wa Mungu uletao nini jamani? Wokovu. Haya, wokovu. Anaposema tu wokovu, watu wanaokolewa kutoka wapi? Kutoka dhambini. Haya, mtu mmoja kwa haraka sana afungue Mathayo 1:21. Mathayo 1:21. Mtu mmoja afungue chapo akasome fungu la Mathayo 1:21, 1:21, 1:21. Mathayo 1:21. Mathayo 1:21. Kipindi kijacho kila mtu atakuwa na Biblia hapa, si ndio? Mtabeba jamani? Kweli? Kila mtu atabeba. Kwamba asipofika huyu mwingine ameshafika, si ndio?
Anasema
Ndio anasemaje?
naye atazaa mwana,
Naye atazaa mwana, ni bikira huyo, atazaa nini? Mwana. Endelea.
nawe utamwita jina lake Yesu,
Nao utamwita jina lake nani? Sikilizeni jamani hapa. Haya mafungu tunayasomaga mara kwa mara, si ndio? Lakini ninasema kwamba katika fungu la Biblia kuna wakati unasoma fungu na tafsiri iko hapo hapo. Hapa tumesoma Warumi 1:10 ngapi? 16. Tumeona Injili maana yake ni uweza au nguvu ya Mungu inaleta nini? Wokovu. Mtu anaokolewa kutoka wapi? Ndio fungu hili sasa. Utamwita jina lake Yesu, kwa
maana yeye
maana unasikia jamani? Tunaangalia wote. Mwenyewe mnaangalia Biblia zenu zaidi nyinyi. Haya, angalieni hapa. Maana, yani maana hiyo Yesu wenyewe. Kila jina katika maandiko lina maana yake. Danieli maana yake nini? Bwana ndiye mhukumu wangu, si ndio? Haya. Kaka, jina lako maana yake nini? Hata kwenye Biblia alipo. Mtu anaita tu jina, ndugu yetu jina lake nani kule? Dada, jina lako lina maana eh? Maana yake nini? Tumsifu. Safi kabisa. Tumsifu nani? Tumsifu. Na tuntufye maana yake nini? Ni hivyo hivyo. Hivyo hivyo, sawa. Mungu akubariki. Majina yana maana. Tunaelewa jamani? Kwa mbingu zisingemtuma malaika Gabriel kumwambia tu Mariamu mwite Yesu. Yesu. Yesu, maana anampa na maana yake. Maana nini kaka, endelea?
yeye ndiye atakayewaokoa
Ndiye wa kaka, taratibu kaka, naomba usome unaniangalia na mimi. Waokoa. Umesikia? Maana hapa kitu gani unakipata hapa? Wokovu, asante. Aha. Kwa hiyo ndiye atakayeokoa. Endelea.
watu wake na dhambi zao.
Sasa sikilizeni jamani. Hivi watu wanaokolewa na dhambi zao? Kuokolewa kutoka kwenye dhambi zao. Si ndio amesema hivyo huko kaka? From, si ndio? Kwa hiyo watu wataokolewa kutoka kwenye dhambi zao. Kwa hiyo wokovu unaohusika hapa ni kutoka kwenye nini jamani?
Kwenye dhambi. Aha, kumbe sasa popote ambapo utaona tu wokovu, maana nini kinahusika hapo? Dhambi. Tunaelewa jamani? Sijamwacha mtu yoyote. Haya, turudi hapa juu. Injili ni uwezo wa Mungu uletao nini? Wokovu. Wokovu kutoka kwenye nini jamani? Dhambi. Tunaelewa jamani? Haya, anaposema injili ni kirahisishi cha ajabu sana cha maisha. Tunasikia jamani? Injili ni nguvu ya Mungu, ni uwezo wa Mungu wa kuokoa watu kutoka kwenye nini? Kwenye dhambi. Aha, kumbe watu wakiokolewa kutoka kwenye dhambi wanaanza kuwa na taswira ya maisha. Yaani kwa maana nyingine matatizo haya maisha tunayozungumzia haya yamesababishwa na nini? Na dhambi. Tunaelewa jamani? Injili ikifika inashughulikia nini jamani? Dhambi. Tunaelewa jamani? Injili inashughulikia nini? Dhambi. Na dhambi, kadiri mtu anapojifunza hatua kwa hatua namna ya kupata ushindi dhidi ya dhambi, anajikuta maisha yanarahisishwa. Jamani, tunaelewa sijui hapo? Kwa sababu mwanadamu ameathirika nyanja kuu ngapi? Tatu. Nyanja gani jamani? Kimwili. Haya, nyanja gani nyingine? Kiakili. Yaani akili zetu hapa tumechanganyikiwa hapa. Sawa jamani? Tena ni nini? Yaani hapa tumevurugwa kabisa, akili zimevurugwa. Si ndio jamani? Mtu anaweza kafanya mambo akasema, huyu si ndio? Kweli kweli zimo. Sasa Mungu anataka kutuokoa kiakili. Tunasikia ndugu zangu. Kwa hiyo ina maana mwanadamu anapoanza kujifunza mpango wa ukombozi na kuanza kuokolewa katika hizi nyanja kuu ngapi? Tatu. Atajikuta moja kwa moja maisha yanaanza kurahisishwa. Mfano, ili Mungu aanze kumuokoa mwanadamu. Haya, Mungu anatoa kitu gani aweze kutuokoa? Mungu atupatie nini jamani? Ujumbe. Msiogope, nimeambia msiogope kuongea. Sasa Mungu atupatie nini sasa? Mungu atupatie hela au ujumbe? Si ndio jamani? Mungu atupatie nini jamani? Ujumbe. Ujumbe gani Mungu anatupatia tuweze kuokolewa kushinda dhambi? Ujumbe wa malaika wangapi? Watatu, ambao ni ukweli wa nini? Wa sasa. Sasa Mungu akitupatia ujumbe wa malaika watatu. Mtu anapoanza kusoma ujumbe wa malaika watatu, unaanza kumuongoza taratibu taratibu. Utamuongoza wapi ujumbe wa malaika watatu? Utamuongoza wapi? Patakatifu. Ni kweli utamuongoza. Aha, sawa. Wajibu wake utampeleka patakatifu. Unapompeleka patakatifu utaanza kumpatia wajibu wa kufanya. Atajikuta mtu anaanza kufanya kitu gani? Mabadiliko. Hebu utaje mabadiliko ambayo mtu atafanya anapoanza kupokea ujumbe wa malaika watatu. Cha kwanza mtu atafanya nini? Maana atabadilisha nini? Mtindo wa maisha. Mtindo wa nini jamani? Wa maisha. Ina maana kuna namna alikuwa anaishi, sawa jamani? Sasa ataanza kuishi maisha ambayo Mungu anayataka. Mungu anasemaje kuhusu maisha ya mjini? Anasemaje? Maisha ya mjini ni nini? Ni ya uongo, tena ni nini? Bandia. Wangapi washa kusoma hiyo nukuu? Tumewahi kusoma hiyo nukuu? Haya, kuishi mashambani naandika, nasema maisha ya mjini ni ya uongo tena ni bandia. Kitabu cha Huduma ya Uponyaji sijakibeba, ni katika kurasa hizi hizi za 333. Anasema maisha ya mjini, amesema fake na artificial, yani ya uongo tena ni nini? Bandia. Ina maana ujumbe wa malaika watatu utamuongoza mtu taratibu taratibu, utampeleka wapi jamani? Mashambani. Unapompeleka mashambani, unaambia sasa mashambani unakula nini, si ndio? Ataanza kulima mboga yake kama tunavyoona kaka mlima mboga hapa, si ndio? Utaanza kulima mboga yake. Kwa hiyo utamuongoza hatua kwa hatua, mabadiliko yataanza kutokea katika maisha yake. Na hapo ndipo unaposikia kwamba injili ni kirahisishi cha nini? Cha maisha. Ina maana huyu mtu ataanza, alikuwa anaishi kwa gharama kubwa sana, sasa ataanza kuishi kwa gharama ndogo kabisa, lakini ni nzuri. Kuna wakati alikuwa akubali akiona, huyu amejenga nyumba ya Msauzi, Mungu nisaidie mimi nijenge nyumba ya Msauzi. Sasa hizi ameshajifunza kwamba nitanunua bati, ile geji ya mwisho ya bati ni geji ngapi? 32. Lazima kwamba kwanza tuna muda mchache duniani. Kwanza kujua tu kwanza kuna muda mchache ni mbaraka. Anasema kwanza tuna muda mchache duniani, si ndio? Nanunua bati geji ngapi? 32. Hiyo inanitosha. Je, hajarahisishiwa maisha yake huyo? Kuna wakati alipewa milioni, milioni ilikuwa haitoshi. Sasa hizi ukipewa milioni unajenga hadi unamaliza. Je, maisha hajarahisishwa hapo? Ndio kazi ya injili. Lakini lengo la haya yote ni kuweza kupata ushindi dhidi ya nini? Ya dhambi. Unapokuwa katika michakato ya kupata ushindi dhidi ya dhambi, unajikuta maisha yako yanarahisishwa. Tunaelewa wapendwa? Haya. Mmesema hata tukimaliza saa 8, si ndio tumesema hivyo? Haya. Sasa tuitazame nukuu hapo. Haya. Sio nukuu, swali. Linasemaje? Tunahitaji nini ili tuweze kuishi? Kwanza kabla hapo, kuna mtu yote nimemwacha mpaka hapo? Kaka unafurahi? Una swali? Haya. Hamna mtu ambaye nimemwacha hata mmoja, eh? Kwa hiyo kazi ya ujumbe malaika watatu, kazi ya injili katika maisha yetu wapendwa, kaka mkubwa, ni kutusaidia tuweze kufikia maisha bora. Na ndiyo maana tumepewa elimu ya Kikristo. Tunaelewa, eh? Elimu ya Kikristo inaitwa elimu ya kweli.
Katika elimu ya kweli Mungu anasema hivi, maana ya elimu ya kweli, anasema elimu ya kweli ni ukuaji linganifu. Sawa jamani, wa nyanja kuu ngapi? Tatu. Nyanja ya kimwili, kiakili, tena ni nini? Kiroho. Tunasikia wapendwa, eh? Elimu ya kweli ni ukuaji linganifu wa nini? Nyanja ya kimwili, kiakili na kiroho. Anasema hivi, katika hizi nyanja, ukuaji wa hizi nyanja tatu, lengo lake ni nini? Kumsaidia mwanadamu aweze kuwa na maisha bora au kufanya huduma katika ulimwengu wa sasa au katika maisha ya sasa na huduma pana katika maisha yajayo. Si ndio hivyo mlivyojifunza kule? Au umesahau? Haya. Kwa hiyo mwisho wa siku elimu hii inatusaidia kupata maisha. Sawa jamani? Maisha haya yanaanzia katika hii dunia hii au huduma, yani kwa ufupi ni kwamba unaposema tu maisha, maisha ni huduma. Na ndio maana maisha ya Kristo duniani yalikuwa ni nini? Maisha ya huduma. Haya ndio maisha ya Kristo. Na ili tuweze kukua Kikristo lazima tufanye huduma kwa wengine. Huduma hiyo sio kwamba bwana unataka mboga basi chuma tunavyotaka chukua nenda nayo. Au unataka hela, chukua tumeacha nibaki maskini. Au unataka chukua chukua. Hapana. Fanya huduma ambayo ina lengo la kumsogeza mtu kwenye kupata ushindi dhidi ya nini? Ya dhambi. Kwa hiyo nikimpa mboga, nampa mboga sawa nakula kimwili, lakini nina lengo lingine zaidi ya kumpa mboga. Sijui kama tunaelewa jamani. Haya, kwa kuwa ni utangulizi tunagusagusa vitu mbalimbali, lakini tukifika mbele tutaona hayo kwa upana. Hapa anasema kwamba tunahitaji nini ili tuweze kuishi? Haya, sasa mimi naomba niulize swali. Na ndio nimeshauliza tayari. Nataka tufikirie wewe, kila mtu aseme ambacho anaona kwamba nahitaji nini ili niweze kuishi. Nahitaji nini? Kwa neno moja tu unadhani ungehitaji nini? Kwa sababu sisi tumeathirika nyanja kuu tatu, nyanja kimwili, kiakili na nini? Na kiroho. Sisi zote zimeathirika. Na ili niweze kuishi maana lazima niishi kimwili, kiakili na kiroho. Si ndio jamani? Haya. Tutaanzia wapi? Tuulize swali hili. Sikia dada, tunafanya hivi kwamba anzia huku. Amesema anzia huku. Haya. Tunahitaji nini tuweze kuishi? Kaka, tunahitaji nini tuweze kuishi? Sasa hizi tunaishi. Unahitaji nini? Unamhitaji Kristo. Haya. Anamhitaji nani? Nalo ni jibu. Tuendelee kujibu. Yaani kwa namna rahisi kabisa. Unahitaji nini uweze kuishi? Na kuna fungu pia. Kaka, tunahitaji nini? Unaposema tunamhitaji Kristo unamaanisha kwamba tusome tu Biblia ndivyo tunaishi? Ehe. Haya, Mama Sam. Tunahitaji nini tuweze kuishi? Tunahitaji kumjua Yesu. Ni kweli tunahitaji kumjua. Sasa tukishamjua sasa. Unajua mimi hapa jibu lake nataka liwe rahisi kweli kweli. Nani anaweza kutoa jibu rahisi sana? Yaani hata Nathan nikimuita amwambie, wewe Nathan, wewe ili uweze kuishi unahitaji nini? Atajibu. Atajibu nini? Nathan atajibu nini? Ndio jibu sahihi. Chakula. Sawa jamani? Tunahitaji kitu gani jamani? Chakula. Sasa hapo ndio tutaanza kuchambua sasa. Chakula gani? Katika maisha ya kimwili nahitaji kweli kabisa nipate ugali. Si ndio kwamba? Si ndio jamani? Nipate ugali kama ni maharage au ni bamia. Leo tutakula ugali na bamia. Haya. Si tunaishi hivi hapa tukikaa tu hapa kweli kujifunza kweli tunamhitaji Kristo na Kristo tunampata hapa. Tukikaa tu hapa nikisema hapa tuondoke tumpate Kristo, mtanielewa? Mmoja mmoja ataanza kuondoka. Ah, ndugu sasa unajua kila kitu ni kiasi. Maana tutaenda sehemu ya pili ya nini jamani? Ya chakula. Kwa hiyo tunahitaji chakula ili tuweze kuishi. Kwa hiyo tutaanza ndio tutaangalia chakula gani sasa. Maana Yesu anasema mimi ndime chakula cha uzima. Sasa anasema hivyo Yesu eh? Na ndio maana sasa nataka tuende kwenye hilo fungu katika Yohana Mathayo 4:4. Tufike Mathayo 4:4. Angalia katika Mathayo 4:4. Mathayo 4:4. Hapo ndio utakuwa msingi mzuri kabisa sasa. Na hapo ndo matatizo yanapoanzia. Sawa jamani? Kwa katika masomo namna ya kuishi, huu ni utangulizi, lakini nataka ni tufike mahali fulani afu tuweke break. Sawa jamani, tuweke nini? Break, afu tukikutana wakati mwingine sasa ndo tunajua tunaanzaje hapo. Tunaanzia hapa hapo kwenye chakula. Sawa jamani? Huu ndio msingi sasa wa namna ya kuishi. Kwenye nini wapendwa? Chakula. Haya sasa. Mathayo ngapi ngapi? 4:4. Si tunajua majaribu ambayo Mwokozi alikutana nayo katika hii dunia. Yalikuwa ni majaribu mangapi? Yalikuwa majaribu mangapi? Tujibu bila wasiwasi. Mangapi jamani? Matatu. Kuashiria mwanadamu atajaribiwa katika nyanja kuu ngapi? Tatu. Nyanja gani ya kwanza? Kimwili, ndio chakula hapo. Kimwili tena ni nini? Kiakili, na nyingine ni nini? Kiroho. Kimwili aliambiwa afanyaje?
Mawe yote yawe nini? Sasa mawe yote ingekuwa mikate afu ingekuwaje sasa? Maana ni chakula mwili. Sawa jamani? Jaribu la pili ni nini? Aliambiwaje tena? Kwanza alipelekwa juu akaonyeshwa miliki zote, falme dunia yote na vyote, tamaa ya macho alipewa, si ndio? Pale alikuwa anajaribiwa katika jaribu gani? Alafu aliambiwa amsujudie. Ni jaribu gani hilo? La kiroho, maana ni ibada, si ndio jamani? Jaribu la tatu aliambiwa fanyaje wewe? Jitupe tu. Jaribu gani hilo? Sasa hiyo sio kimwili tayari. Hiyo ni kiakili, sawa? Na katika kiakili hiyo kuna maana, tuangalie wakati mwingine. Yote hivi vitu vitatu hivi ni nyanja ya kimwili, kiakili na nini? Na kiroho. Sasa sisi tunaenda kuangalia katika chakula hapo. Sawa jamani? Mwokozi alipoambiwa katika Mathayo 4:4, aliambiwa geuza mawe yote yawe nini? Mikate. Naye akajibu akasemaje? Imefanyaje? Imeandikwa, mtu hatafanyaje? Hataishi. Sikia neno hilo. Sawa? Asa mtu atafanyaje? Hataishi. Maana ni kitu gani anazungumzia hapo? Maisha. Kwa maana nyingine sasa Mwokozi anaenda kutuambia maana ya maisha, au ili mtu aweze kuishi anahitaji nini na nini. Tunasikia katika jibu hilo. Anasema mtu ataishi kwa nini? Kwa mkate tu. Kwa hiyo ina maana hapa kuna maisha. Si tumeona wote? Aha, Yesu anasema mtu ataishi kwa nini? Mkate. Mkate ni chakula cha nini hichi? Cha kimwili. Aha. Haya, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha nani? Haya, anaposema kwa kila neno, nacho ni nini hichi? Ni chakula. Tunasikia? Haya. Amos 8:11. Amos ngapi? 8:11. Tufike hapo. Maana kuna chakula na chakula, si ndio jamani? Na ndio vinaenda sambamba hivi. Yesu anasema mtu, hakusema Yesu mtu hawezi kuishi kwa mkate. Hakusema hivyo. Alisema mtu hataishi kwa mkate tu. Akasema bali kwa kila neno. Hakudharau mkate. Tunasikia eh? Na ndio maana tuombe, anasema mnapoomba riziki, yani tunapomuomba Baba mkate wa neno, sawa? Anasema pia tumuombe katika riziki ya kila siku. Tusipuuzie jamani kumwambia Mungu shida zetu. Tunaelewa jamani? Kwa hiyo kwenye namna ya maisha pia lazima tujifunze wakati unapiga magoti, Baba, ninahitaji suruali kama suruali. Tunasikia ndugu zangu, muombe sasa, useme kwamba we Mungu ashughulike na mambo ya kimwili haya. Muombe Mungu Roho Mtakatifu Bwana. Sawa, suruali unayo? Sina. Mwambie, ndio baba yetu, si ndio? Haya, anasemaje katika Amos 8:11? Angalia siku zinafanyaje? Zinakuja, sema Bwana Mungu, ambazo nitaleta nini wapendwa? Njaa katika nini? Nchi. Anasema ina maana anaposema nitaleta njaa, watu wamepungukiwa nini hao? Chakula. Lakini anaelezea, anasema si njaa ya kukosa nini? Chakula. Sema hivyo. Wala kiu ya kukosa nini? Maji, bali ya kukosa kuyasikia maneno ya nani? Ya Bwana. Oho, kumbe anaposema kwamba nitaleta njaa, ina maana kuna chakula kimenyimwa, ila anasema sio kunyimwa chakula hiki na maji, bali kunyimwa nini? Neno. Kumbe mtu akinyimwa neno anakuwa na nini? Na njaa. Akiwa na njaa mtu atakufa, si ndio? Atapata kitu kinachoitwa nini? Maisha. Maisha gani sasa kinyimwa mtu neno anakufa? Maisha kiroho anakufa. Na Mungu ana lengo la kutuokoa kimwili, kiakili na nini? Na kiroho. Ndio maana anasema nendeni mashambani mkajitengenezee chakula chenu wenyewe. Ni nini hicho chakula gani tunachotengenezea? Cha kimwili, si ndio? Unapolima bustani, unalima kupata chakula cha nini? Cha kimwili. Lakini unapokula chakula cha kimwili sahihi, utajiwezeshea pia kuweza kula chakula cha kiroho ambacho ni nini? Sahihi. Sio kama tuko sawa jamani. Kuna mtu ana swali? Kuna mtu ananyongeza? Nikiruhusu nyongeza hapo tutamaliza. Najua kuna nyongeza nyingi. Na ndugu zangu, Karibu chukua.
Kadogo tu. Yaani nyongezeni hii hapa. Hata wakati Bwana anazungumzia juu ya neno, ingekuwa hii chakula hakina umuhimu angeanza kutangulia na neno. Lakini akaona masumbuko makubwa yanaanza na chakula. Akasema sawa, hicho kipo, lakini neno ndio linalotufanya tuwe na maisha zaidi.
Sawa kabisa. Tumesikia ndugu zangu. Angalia hata mwanadamu alivyoumbwa, si ndio? Baba kabla ya kumuumba mwanadamu akamtengenezea kwanza chakula. Tunasikia jamani, alijua kinahitajika. Yesu hakupuuzia kumwambia shetani tolea ujinga huko. Hakusema hivyo. Kaambia mwanadamu hataishi kwa mkate tu. Ni kweli anahitaji, lakini sio pekee. Na ndio maana asante Yesu. Na ndio maana sasa ndio tunakuja hapa. Hapa. Sawa jamani. Mnakumbuka safari ya kutoka Misri kuelekea Kanaani? Watu walipita wapi? Jangwani. Ehe, hapo jangwani. Walipopita jangwani, si wana Israeli hao. Yesu unajua alipokuwa hata ngoni nakumbusheni kidogo turudi nyuma kidogo. Katika Yohana, sawa? Kuna wakati Yesu alitenda muujiza, tunakumbuka? Atenda muujiza, watu wakala vyakula vya kutosha. Vyakula gani walikula vile?
Mikate. Walikula mikate. Si walikula wakashiba? Wakala hadi wakasaza vingine. Siku ya pili wakamfuata. Ah, mwalimu bwana, ulikuwa wapi bwana? Ah, tumekutafuta kweli. Akamwangalia, akawa anasema, akawaambiaje? Nyie hamkupenda maneno yangu, ila ni kwa sababu mlikula nini jamani? Mikate. Akamwambia sasa chakula mtakachokula ni nani? Ni mwili wangu mtakao kula. Hilo jambo lilikuwa rahisi kulielewa? Lilikuwa ni gumu sana kulielewa. Si ni kweli? Kwamba tule mkate, ila anataka wale nini hapo? Neno ndio alichokuwa anakitaka. Akajua jana mlikuja mlisikiza maneno yangu. Ila kama mungeelewa yale, msingenifuata mnavyonifuata leo. Ila mmenifuata kwa sababu ya nini? Ya mikate. Jamani, hapa ndio mapambano yanaanzia hapa. Shida inaanzia wapi? Hapa. Ndio hapa sasa jangwani. Ndio wana wa Israeli sasa hapa. Musa alielewa jamani. Ndio maana alikuwa na ushirika na nani? Na Mungu. Siku 40 hamna chakula cha kimwili lakini hamna shida. Si tunaelewa jamani? Tunapompata Kristo, kile kitu tumekipata. Si ni kweli? Haya. Yesu akawaambiaje? Baba zenu walikula nini jamani? Mana jangwani. Lakini mwisho siku wamefanyaje? Wote wamekufa. Ila nataka niwapatie nini? Chakula. Ambacho ni chakula gani anataka wapatie sasa? Neno. Kwa hiyo ndio maana nataka niseme kwamba Yesu akasema mwanadamu hataishi kwa nini? Kwa mkate tu. Maana yake nini? Akiishi kwa mkate tu, kuna kingine amekikosa. Yaani sawa na gari, kwamba gari haitatembea kwa mafuta tu, weka na maji au na oil. Unasema mimi hamna, mimi ni mafuta tu. Haya, wewe bana weka na maji. Ah bana, nimesema ni mafuta tu. Weka baba, weka. Tu. Utafanyaje gari? Anasema imekufa kwa sababu imekosa mafuta. Sasa naweka maji tu, itawaka? Haiwaki. Si ni kweli? Kwa hiyo Yesu anasema mwanadamu ili aweze kuishi maisha manake. Kwa maisha anasema sio mkate tu, ina sehemu yake, lakini sio tu, bali kwa kila nini? Neno litokalo katika kinywa cha nani? Cha Bwana. Tafsiri yake ni kwamba wale wana wa Israeli jangwani walikula nini jamani? Mkate tu. Mwisho siku akafanyaje? Na wengine wamekufa milele, hata kuwepo tena katika uzima wa milele. Tunakubali wote. Kwa hiyo hatuhitaji mkate tu. Kwa hiyo tunapomlilia Mungu, Baba, hii tumlilie Mungu afungue njia, lakini zaidi sana ni nini? Neno la Bwana. Kuna wengine wamekufa kwa njaa ya kukosa nini? Chakula cha nini? Cha mwili, lakini neno la Mungu walipokuwa nalo ilitosha. Japokuwa wamekufa kimwili, wamelala, si ndio? Lakini watakuwepo katika ufufuo wa wenye haki. Ina maana hili neno limeweza kuwavusha mbali zaidi. Ila kwa maisha ya sasa tunahitaji vyote viwili. Tunahitaji chakula cha kimwili, tunahitaji chakula cha kiroho. Zaidi sana hiki. Sawa jamani? Kuliko hiki. Na sisi tuanze kujifunza kwamba tuanze kujifunza vitu vya kimwili na vitu vya kiroho vipi vina thamani sana mbele za Mungu. Sio kwamba tuvipuuzie, tumuombe Bwana, lakini zaidi sana neno la nani? Neno la Mungu. Tunaelewa wapendwa, eh? Hapa ndipo shida wana Israeli sasa jangwani. Na ndio shida sasa Waadventista wa Sabato leo hii tuko hapo. Kwa nini mtu unajifunza naye hataki kuelewa ujumbe, atakwambia tu hapa, sawa? Nitaishije sasa? Mambo yangu ataendaje? Na huu ni muhimu sana. Nilikuwa naweka maana hapo. Maana leo ni nini? Kuna vingine sitavizungumza kwa sasa, tutaongea wakati mwingine. Haya. Nitamani sana kwa neema ya Bwana, sawa ndugu zangu, tuangalie hapa kwenye mkate hapa, sawa? Kwa sababu mkate tunapewa, unapopewa mkate unapata nguvu. Unapata nguvu na leo neno la nani? Huu mkate ukikosa utaelewa neno la Mungu. Kuna mtu asubuhi hapa hajala chakula? Au kuna mtu amefunga? Kaka amekula? Kaka. Kaka. Mama. Dada. Mama amekula? Dada. Kaka. Dada. Wewe nimekuona. Dada. Na mimi nimekula. Kwa hiyo nimekula chakula, si ndio? Na saizi njaa nimeanza kuisikia. Na najua baadaye nitahitaji tena kufanyaje? Kula ili niweze kuelewa neno la nani. Lakini nikila vibaya sitaweza kuelewa neno la Mungu vizuri. Tunaelewa ndugu zangu. Kwa kuna muhimu mkubwa sana wa kuanzia hapa kwenye nini? Huu mkate, msingi huu. Unajua hata Bwana alipotaka kuwapatia wana zile sheria yake na mambo mengine yote, alianza kwenye chakula. Tunakubaliana wote? Tunakubaliana wote? Ili akajua hawa nikianza kuwapatia saizi hapa naniu, nikianza kuwapatia saizi hawa neno na wamekula vibaya Misri, hatutaelewana. Kwa hiyo akapeleka kwanza jangwani, mahali ambapo anajua hawataweza kujitafutia vitu vyao wenyewe. Awalete katika mazingira ambapo wanamtegemea nani? Baba peke yake. Kwa miaka yote 40 jangwani, wana wa Israeli walikula chakula kutoka katika supermarket ya mbinguni. Kutoka katika soko la wapi jamani? La mbinguni. Kutoka katika shamba la malaika la wapi jamani? Sio malaika huyu, malaika watakatifu wapi? Hata huyu naye ni mtakatifu, lakini malaika wa mbinguni. Sawa jamani? Malaika wanavyolima kaka hawaweki hivi vitu. Sawa, sawa kaka. Ehe. Ina maana wanalima katika hali ambayo itakuwa ni mbaraka. Ina maana wana Israeli kule wasingesema nimekula chakula hiki lakini tumbo linaniuma. Hiki chakula kimeandaliwaje? Hamna kitu kama hicho.
Tunaelewa jamani? Kwa maana kile chakula kilikuwa ni bora cha kukuza mwili, akili na nini na roho. Ili neno linapoletwa walipokee vizuri neno. Sisi tunakubali wote? Haya, hapa ndio mahali pa msingi sana. Sasa je, mimi ni nani hata nimpuuzie Mwokozi wangu? Tuanzie hapa kabla ya hapa. Tutaanzia hapa. Sawa jamani, tutaanzia wapi? Hapa. Kwa hiyo hapa ndio mahali pa msingi pa kuanzia. Tunakulaje? Tunakula vipi? Tunatafunaje? Tunamezaje? Tunaendaje kushusha sasa haja zetu pale? Hata kuna mtu anaweza kumwambia wewe kwa siku unapata haja mara ngapi? Mimi haja kwanza nakwambia sio mambo ya kuzungumza hayo. Sasa akasema hivyo. Lakini mambo ya kuzungumza kwamba unapata haja mara ngapi? Jamani, wangapi wanapata haja mara moja kwa siku? Mara moja tu. Usiogope. Unaweza kujikuta na umo huko hapa hapa. Unatakiwa kwa siku upate haja mara ngapi? Mara mbili hadi mara ngapi? Usipate mara moja. Kaka, mbona umetekewa ghafla? Usipate. Jamani, kwa siku usipate haja mara ngapi? Hakikisha unapata mara mbili, hizo ni hiyo ni ya chini, lakini hadi mara ngapi? Kwa hiyo vile unavyokuwa unavyotafuna chakula chako ndio itakwambia unapataje haja. Lakini ile haja ikoje? Je, unaweka pale haja hadi mwenyewe unataka ukimbie? Ni kweli itakuwa inatoa harufu ambayo sio ya chakula, lakini haipaswi kuwa chafu mbaya kukukera. Tunaelewa ndugu zangu? Ni somo hilo jamani. Ndio tunaanzia hapo sasa. Kwa hiyo kwa neema Mungu nimetamani tuwe walau na vipindi vingapi? Viwili kuanzia siku ijazo. Tutakuwa na kipindi cha asubuhi tunapokuwa tunaanza labda na kipindi hiki, tunajiandaa, tunajiweka sawa hata lisali moja, alafu baadaye tunakuja chakula hiki. Vyote vinaenda sambamba. Maana ili tuweze kuishi tunahitaji hapa na hapa. Jamani, kuna mtu nimemwacha mpaka hapa? Popote Bwana alipokuwa anatoa neno la Mungu lazima aanzie hapa. Tunamkumbuka Samsoni alipokuwa anazaliwa, mama yake aliagizwa chakula ambacho mtoto anapaswa kutumia ili aweze kuelewa neno la nani. Hata katika Isaya, Isaya ngapi? 9 au 7 au 6. Hebu tuende kwanza Isaya. Isaya, ili uweze kupambanua mema na mabaya unahitaji nini jamani? Chakula cha neno la nani? La Mungu.
7:15.
7:15, asante. Naomba nisomee mtu mmoja 7:15 Isaya. Fika 7:15 Isaya.
7:15.
7:15 Isaya. Haya, mtu aliyefika inasema akisoma kwa sauti basi nitakuwa narudia tena sauti isikike. Karibu, unasemaje? Haifiki huko. Haifiki. Karibu.
Isaya 7:10.
Sasa kaka, kwa sababu nimekuwa ni mwepesi wa kusoma, siku nyingine utakuwa unakaa hapa ili unasoma hapa.
Au afike hapa.
Au kakafika kabisa.
Panatosha hapa hapa. Haina shida.
Unasikia kaka, usihofu.
Hamna nitasema.
Basi wacha asome. Karibu kaka, inasemaje?
Anasema siagi na asali
Siagi na nini?
atakula.
Atakula. Endelea.
Wakati ajuapo.
Wakati Sasa angalia. Endelea. Wakati ajuapo
Kuyakataa mabaya na kuyachagua mema.
Sikia. Siagi na asali atakula. Ametumia neno wakati ajuapo. Lakini hapo kaka amesemaje?
Anasema shall he eat that he may know to refuse the evil.
Umesikia? Yaani atakula siagi na asali ili, sawa jamani, aweze kufanyaje? Kukataa mabaya na kuchagua nini? Mema. Tunaelewa ndugu zangu? Hiki ni chakula kilichokuwa kinatumika hapa. Chakula hiki kina lengo la kumsaidia mtoto atakayezaliwa, lengo la kuchagua nini, la kukataa nini? Mabaya na kukubali nini? Mema. Na sisi vile vile jamani, lazima tujifunze huu mkate unaliwaje, ili watoto wetu wajifunze tangu wakiwa wadogo kukataa mabaya, kuchagua nini? Mema. Na sisi pia watoto katika Kristo lazima tujifunze namna kula mkate ili tuweze kujifunza kukataa mabaya na kuchagua nini? Mema. Jamani, tunaelewa mpaka hapo? Ni pa msingi sana hapo. Yohana pia kabla hajazaliwa, wazazi wake ndio waliambiwa hivyo. Waliambiwa watengeneze hiyo nani, hayo mazingira ya mtoto katika chakula. Kwanza aishi wapi? Mashambani, si ndio? Alafu apate elimu maalum, lakini vile vile chakula ni cha msingi sana. Baadaye ndipo neno la Bwana likamjia Yohana. Hivi unadhani Yohana alipozaliwa tu alikuwa ameshapewa neno la Bwana? Hapana, alikuwa amekuwa ukafika wakati ndio akapewa neno la Bwana. Hebu tufike Luka kwanza. 3:2. Tumefika eh? Naomba nisome tusikize wote sawa? Tusikize hapo. Wakati wa ukuhani mkuu wa nani jamani? Wa Anas na nani? Na Kayafa. Neno la nani? La Mungu lilimfikia nani? Yohana mwana wa Zakaria. Akiwa wapi jamani?
Jangwani. Na maana kumbe Yohana ulifika wakati ambapo neno la Mungu likafanyaje? Likamfikia akiwa wapi? Jangwani. Ina maana kuna mazingira huyu mtoto alitengenezewa hadi ujana wake, akili yake ikawa na uwezo wa kupokea neno la Mungu. Na sisi vile vile pia Mungu anataka aweze kufikisha neno kwenye maisha yetu. Lakini na sisi vile vile Mungu anataka tuweze kuwafikisha neno watu wengine. Sisi tunafahamu kwamba ujumbe huu Mungu anaotoa kwa watu ambao wanasema tunaitwa kama nani sisi? Malaika. Sisi tunaelewa eh? Na ujumbe Mungu anapoleta duniani analeta kupitia nani? Malaika. Kwa hiyo kesho na kesho kutwa atakutumia kaka, peleka ujumbe kwa ndugu mwingine. Sawa kaka? Wewe ukiwa katika umbo wa kibinadamu lakini kumbe ni nani wewe? Malaika. Sasa kuna malaika ambaye anakula kupita kiasi? Yupo. Kuna malaika ambaye anakula hadi analala hapo hapo? Hayupo. Kuna malaika ambaye anakula vibaya? Hamna, si ndio? Ina maana lazima tujifunze namna ya kula, namna ya kunywa. Ndipo sasa akili zetu zibadilishwe zifanane na sifa za malaika wapi jamani? Wa mbinguni, ili mbingu ziweze kututumia kupeleka ujumbe. Mnasemaje wapendwa?
Amina.
Na ujumbe huu tunajifunza ujumbe gani sasa? Unadhani ni ujumbe gani tutaanza kuangalia ujumbe gani? Wa ujumbe wa afya. Na mbingu zinasema ujumbe wa afya ni kama nini jamani? Mkono wa kuume wa nini? Wa Injili. Aha, na Injili ni nini? Ni kirahisishi, sawa? Ni nini? Uwezo wa Mungu uletao nini? Wokovu. Kwa ili uwezo wa Mungu ulete wokovu kwa maisha ya watu, lazima kuwe na nini jamani? Mkono wa kuume. Lengo la mkono wa kuume ni nini? Kwa lengo lake ni hili, au mtu mmoja aseme lengo la mkono wa kuume ni nini? Kufungua nini? Kufungua milango, kufungua moyo wa watu. Ina maana unatakiwa ufike mahali mlango si umefungwa. Wewe nikuuliza swali moja ndugu zangu. Ukifika mahali, sawa? Hivi kama mtu hana mikono, sasa nenda kufungua mlango pale kwa mikono, utamuelewa? Nataka nikaingia pale na mlango umefungwa, nataka nikaingia pale. Nikifika pale nitafungua niingie. Ataweza kuingia huyo? Hata utasema ndugu yangu wewe, niombe mimi nikusaidie. Ina maana mtu anahitaji nini jamani? Mikono. Mikono ikifika pale ifungue mlango ili mwili uweze kuingia wapi? Ndani. Kwa hiyo mwili ni kama injili, tunasikia jamani, ili iweze kupenya ndani ya nyumba za watu mbalimbali, zinahitaji nini jamani? Mkono. Na huu mkono ni ujumbe wa nini? Wa afya. Tunasikia ndugu zangu. Kwa ujumbe wa afya ukiwepo, basi ujumbe wa afya utafungua milango na mwili utaingia ndani, injili. Kwa hiyo mara nyingi unakuta injili imeshindwa kufika mahali pake ni kwa sababu mikono haipo. Ya, kama mikono ipo, injili inakuwa ni injili gani? Kilema. Mtu asina mikono unamuita nani? Kama mtu ana mikono unamuita nani? Kilema. Kwa hiyo injili ambayo haina ujumbe wa afya ni injili gani jamani? Kilema. Kwa hiyo lazima tuende navyo vyote sambamba. Tujifunze afya, tunasikia jamani, na tujifunze injili ni nini. Lakini yote kwa yote ni injili, hata afya pia ni injili. Maana tunaambia ujumbe wa afya ni injili katika vitendo. Maana nyingine pia. Tunaelewa ndugu zangu. Haya, vipi tukikomaa na afya tu kuanzia asubuhi mpaka jioni afya, wiki nzima afya, milele afya. Itakuwa ni kitu gani hicho? Itakuwa ni mikono pekee. Niambie mama, kutoka zako hapa. Unaenda pale, unaenda hapo center. Sawa? Ukafika njiani saa 2 usiku unaona mikono iko hivi. Mikono tu, nakwambia mama, habari. Utafanyaje? Nzuri sana bwana. Bwana mkono. Ni hivyo, utafanyaje? Unaweza kuvunja hata miguu, si ndio? Hiyo ni ndo vituko ambavyo vinafanyika duniani sasa hizi. Na nabii anasema watu wengi wamefanya ujumbe wa afya kuwa ni nini jamani? Kuwa ni injili, sio kweli. Wameharibu kazi. Badala ya mama anaendelea kucheka mpaka sasa. Anasema watu wamefanya ujumbe wa afya uwe injili, sio kweli. Ujumbe wa afya una kazi moja tu, kufungua milango ili kusudi injili iweze kuingia. Ina maana kama watu hawaumi wako sawa na akili timamu, wapatie tu injili moja kwa moja. Lakini sasa dunia imeshaathirika na dhambi, basi kuna haja ya kuanza kwenda na nini jamani? Na mikono ifungue. Lakini sasa unaweza kukuta unafungua milango, unafungua milango tu, hamna anayeingia. Wow, fungua milango, milango inafunguka watu. Nani anakuja aoni mtu? Kwa sababu nani amefungua milango huyu? Ndio mikono kazi yake sasa. Kwa hiyo ujumbe huu wa afya tusipokuwa nao makini unaharibu kazi ya Mungu. Lakini kwa viende vyote sambamba, ujumbe wa afya pamoja na nini? Na injili. Fungua mlango, injili ingie. Fungua mlango, injili ingie. Ndivyo ambavyo Mwokozi alifanya kazi katika hii dunia. Mwokozi alipoenda alifanya mambo makuu mangapi? Matatu. Alifundisha, tena alifanyaje? Aliponya na akafanyaje? Na akahubiri. Nyanja kuu ngapi? Hebu tuangalie pamoja hapa. Si tuangalie kimwili na nini hapa, si ndio jamani? Mwokozi alifanya mambo yafuatayo. Na ile fungu si mnalifahamu? Mwokozi alifanya jamani? Alifundisha. Tena alifanyaje? Aliponya. Na tena alifanyaje? Alifanyaje? Mnaogopa?
Alihubiri. Haya, angalieni. Ngoja tu tuende kwenye fungu. Nasema sasa fungu gani hizo? Tuna uhakika gani mambo haya? Kuna wasiwasi? Mathayo 9:35. Tisa ngapi? Haya, tufike ile fungu. Tuliandike na lisoma. Tumefika eh? Anasema hivi, naye Yesu alikuwa akifanya jamani, akizunguka katika miji yote na vijiji. Jambo la kwanza akifanyeje? Haya, sawa. Aha, ngoja kaka maliza kuandika. Tayari? Haya, au umefika hapo? Haya. Alipokuwa akizunguka katika vijiji, jambo la kwanza alikuwa anafanyeje? Akifundisha katika masinagogi yao na tena na kuhubiri habari njema ufalme ambao ni nini hiyo? Injili. Si ndio jamani? Na kufanyaje? Na kuponya. Haya. Tunaposema alifundisha, ina maana ni nyanja gani inahusika hapa? Kwa mfano nyinyi sasa tumekaa hapo wote. Hapa nyanja gani zaidi inatumika sasa hizi hapa? Kiakili, sawa? Kwa hapa ni maana kiakili. Haya. Aliponya nini? Magonjwa ambayo ni nini hiyo? Kimwili. Aha, kwa ni mwili. Haya, alihubiri, maana habari njema zinagusa nini? Maana kiroho, sio jamani? Haya. Kwa ni nyanja kuu ngapi Mwokozi alishughulika nazo? Tatu. Tunasikia jamani, nyanja ya kiakili, nyanja ya kimwili na nyanja nini? Ya kiroho. Kwa hiyo na sisi pia ili injili iweze kuwa na uzito jamani, lazima tushughulikie nyanja kuu ngapi? Zote tatu. Katika nyanja ya kuponya sasa, lazima mtu kuna kama ni wagonjwa, lazima tujifunze namna gani ya kuwaponya. Ndio ujumbe wa afya sasa, si ndio? Wanaponeka vipi? Nini nimsaidie? Utamsaidia mgonjwa. Lakini pia ili asiumwe tena, lazima umwambie pia ale nini, asile nini, anywe vipi, kila kitu. Ina maana ni katika nyanja hii ya uponyaji hapa kimwili. Tunaelewa jamani? Lakini pia utakuwa na muda wa kumfundisha na kumpatia neno la Mungu. Jamani, kwa maelezo haya kuna mtu ana swali mpaka hapo? Kwa tumeelewa eh? Tunapenda kuanzia wiki ijayo tutaangalia hapa hapa katika namna ya kuishi. Mwokozi anasema kwamba mwanadamu hataishi kwa nini? Kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha nani? Cha Bwana. Lakini hata katika huu mkate anaishi nao vipi sasa? Si ndio jamani? Anakulaje huu mkate? Anauandaje huu mkate? Pia anaupataje huu mkate? Ndio maana Injili kama kwenda kwenye miji mikubwa lazima tuambie tu bana, huku mnakoishi sio pazuri. Tokeni basi huko. Kuna mahali ambapo mnaweza mkaishi kwa namna ambayo ni rahisi kabisa. Haleluya wapendwa. Haya. Naomba kwa siku ya leo tutaishia hapa. Tukazirudia kuzipitia hizi kanuni za afya. Ziko ngapi kanuni za afya jamani? Tuzitaje? Lishe, mazoezi, alafu maji tena kiasi, alafu
Mazoezi, maji, kiasi, mwanga wa jua, hewa, pumziko, tumaini Mungu.
kumtumainia Mungu. Tutaanzia hapa, sawa jamani? Kwa hiyo katika kujifunza namna gani tunakula, tutaanzia kwenye hizi kanuni. Neno lingine la kanuni ni nini? Sheria. Una habari hizi ni vitu ambavyo ni vizito sana. Yaani kwamba ni vitu ambavyo vina hekima kubwa sana kimbingu. Unajua tunavitaja hapa, si ndio? Lakini tukianza kuvizungumzia hivi, na mbingu zinataka haya mambo haya yaweze kuwa katika sehemu ya maisha yetu. Kwenye damu zetu kuweze kuwa na hizi kanuni. Anasema kuvunja kanuni za afya ni kuvunja amri za nani? Za Mungu. Na zinapaswa zituongoze. Unajua huu mwili ni kama mashine, sio kama ni mwili ni nini? Ni mashine. Na hakuna mashine ambayo haina kile kinacho nini? Muongozo. Manyo, si ndio inaitwa hivyo. Ina maana kwa mfano nikamuuliza rafiki yangu mmoja nikamwambia hivi, ukienda dukani kaka kununua sola. Tunafahamu sola ina nyaya kuu ngapi? Ngapi jamani? Rangi gani na rangi gani?
Nyeusi.
Nyekundu na nini? Na nyeusi. Tunakubaliana wote? Aya, ukaenda kununua sola ukamwambia hii sola ni nzuri sana, bei yake ni nafuu. Ukapewa hiyo sola. Lakini sola ukaiangalia ukakuta na nyaya hizi. Nyaya hizi nne. Nyaya ya blue, nyaya ya pink, njano na kijani. Nyaya za sola, sawa jamani? Ukapewa. Na betri ukapewa. Ukaondoka nyumbani. Kabla hujaondoka hapo utamwambiaje mwenye duka?
Nisaidie kwa
Sijaelewa zinatumikaje? Ina maana unataka kinachoitwa nini?
maelekezo.
Maelekezo au ni nini? Mwongozo au utaratibu wake. Wewe ukijifanya kwamba mimi ndio mimi, utaenda kuharibu mambo, utaenda kupiga shoti, si ndio? Sasa mwili wetu huu, nani ameumba mwili? Mungu. Nani mali ya huu mwili? Sasa inakuwaje sisi tunasema tu baba niache?
Wewe umeshanikabidhi niache, haifai, si ndio jamani? Aliyetukabidhi mwili atupatie pia na maelekezo namna gani niuendeshe huu mwili, hii mashine niendeshe vipi, si ndio jamani? Ndio akatoa sasa hizo kanuni. Hizi kanuni mtu akizichukua, maji na kunywa vipi maji? Hata maji tu neno maji sawa, na kunywa vipi nini hayo maji? Lishe ni sawa lishe, lakini natumiaje lishe? Kwa sababu hata duniani pia kuna lishe. Kuna lishe nachukua karanga, mahindi, mtama na dagaa. Wanasaga. Hiyo ni nini jamani? Ni lishe. Watu wanakula lishe hiyo. Kuna lishe zinawekwa vitu hata nafaka hata 10. Lishe yangu mimi ina vitu vya kutosha 10. Mbingu inasema hapana. Tumbo inashangaa, tuanze na nini tufuate na nini? Tumbo halielewi. Si ndio jamani? Kwa hiyo katika lishe lazima tujifunze sasa lishe tuna yani inakuwa tunaiandaaje? Si sawa jamani? Kwa hiyo lazima tujifunze sana kanuni hizi zinazoongoza huu mwili ili tuweze kuwa na maisha bora. Jamani, hapa ndipo mahali tutakapoanzia wapendwa wangu katika Kristo. Ujumbe wa afya ni mkono wa kuume wa nini jamani? Wa Injili. Ndio tutaanzia hapo. Kwa hiyo katika kuanzia katika ujumbe wa afya tutaanzia na sehemu hiyo hiyo. Haya, naomba nisome nukuu ya mwisho. Kaka. Naona jua limesonga sasa. Nisome tu hapa. Nasemaje?
Ili tuweze kufaa kwa ajili ya kubadilishwa kwenye mabano kwenda mbinguni, watu wa Mungu wanapaswa kujijua wenyewe. Wanapaswa kuwa na ufahamu kuhusu miili yao ili waweze kusema kama mtunga Zaburi, nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu.
Haleluya pendwa. Jamani, si tunatamani kubadilishwa kwenda mbinguni. Tunapofunga hapa tumemaliza sasa jamani kwa leo, si ndio? Tunatamani kwenda wapi? Mbinguni. Mbingu zinasema hivi ili tuweze kuhamishwa na kupelekwa wapi jamani? Mbinguni. Na yani kubadilishwa ili kuhamishwa kuelekea wapi? Maana hakuna atakayepelekwa mbinguni bila kubadilishwa. Au tunataka twende hivi hivi? Kwamba twende hivi hivi kwamba pana washa, pana uma ufike mbinguni. Hapana, lazima tubadilishwe. Maandiko yanasema kwamba ili tuweze kuhamishwa au kubadilishwa kwa lengo la kuhamishwa kupeleka wapi? Mbinguni. Ni lazima watu tuweze kuelewa nini jamani? Miili yetu wenyewe. Tunasikia? Kwa hiyo masomo makuu ambayo tutakayokuwa tunaangalia katika hizi kanuni za afya, tutaangalia vitu vikuu viwili jamani. Tunaelewa ndugu zangu? Katika miili yetu. Si mwili je? Mwili tunaangalia kitu kinaitwa nini jamani? Hebu tusome wote hapa. Nini?
Anatomy.
Anatomy. Hii neno la Kiswahili jamani, sawa? Ni la Kiingereza lakini pia la Kiswahili. Sawa jamani? Inaitwaje? Anatomy ni somo la kujifunza kuhusu mwili. Sawa jamani? Kuna mtu anamwambia we, figo iko wapi? Figo? Figo sijui iko hapa. Lazima tujue figo iko wapi, si ndio? Kwamba jamani hapa panauma. Nini hicho? Sisi itakuwa ni mapafu haya. Hapana. Lazima ujue mapafu yako wapi. Kwamba mapafu yako hapa na mapafu yakoje? Mapafu. Mapafu labda imekaa kama box. Hapana. Lazima ujue mapafu yako vipi. Yaani tunataka kujifunza hii anatomy ambayo ni rahisi na ambayo unaweza kumueleza kila mtu. Tunaelewa ndugu zangu? Achana na anatomy ambayo anajifunza madaktari, kumbe watakuambia maneno haya magumu na magumu na magumu. Hapana. Sisi tunajifunza ambayo ni rahisi kiasi kwamba hata mtoto mdogo nasa anaweza kaelewa. Na Mungu anasema somo hili la anatomy linaenda sambamba na somo lingine linaitwa fiziolojia. Nini jamani? Fiziolojia. Si ni rahisi hata kukariri eh? Fiziolojia sasa ni somo la kujifunza namna gani viungo hivyo vya mwili vinatenda kazi. Tunasikia? Hii ni kujifunza sehemu za mwili wako, lakini hapa namna gani zinatenda kazi. Kwamba hapa panauma, sawa. Panapouma hapa ni nini kinauma? Oh, itakuwa ni nini? Nini likiuma nini shida? Oh, sumu. Aha, nimekula chakula chenye sumu. Aya, nimekosea. Hapa panauma ni nini hizi? Hizi zitakuwa figo. Figo zinauma kwa sababu gani? Sijanywa maji mengi. Ah, nimekosea. Sawa. Nimeamka najisikia kifua kimebana kwa sababu gani? Oh, sijapata hewa. Tunasikia jamani, ni mifumo ya mwili. Kwa neema ya Mungu tunaona kabisa kuna haja hata kuongeza siku. Si ndio jamani? Na kuna muda mwingine tutakaa hata usiku, tutaanza kujifunza na usiku na mchana. Tutasafiri, tutakuja, tutajifunza na nyakati za usiku, ili haya mambo kwa neema ya Mungu lazima yaweze kueleweka kwenye maisha yetu. Hata kusema mtoto nampeleka hapa kwa daktari, si ndio? Kabla mtoto ajaenda kwa daktari, daktari akwambie mwanao huyu anaumwa figo. Kumbe figo. Yaani wewe mwenyewe usishtuke. Naambia ndio daktari, nilijua figo, lakini naomba tunasaidianaje? Yaani wewe umeshajua tayari. Baba, baba panauma hapa hapa, hebu tuone. Na unaenda kwenye mchoro wako kichwani hapo, kiungo fulani. Kosa ni hili. Tunaelewa pendwa? Lazima tujifunze ya maneno. Ni maneno ya msingi na ni ya muhimu kweli kweli. Kwa hiyo tutakuwa na kipindi kimoja cha afya, tutakuwa na kipindi kingine cha kuangalia neno la Bwana. Lakini hata afya neno la nani? La Bwana. Nadhani mnanielewa ninachomaanisha.
Jamani, sasa situpige tu magoti tupate kuomba. Nani atatuombea sasa? Atakutuombea? Haya, karibu. Mpatie mic hapa aombe. Anaomba dada hapa.
Mtakatifu, mtakatifu Baba uketie mahali pa juu mbinguni palipoinuka, tunakushukuru kwa kuwa nasi toka tunaanza kipindi hichi mpaka sasa hivi tunamaliza. Baba wa mbinguni. Baba wa mbinguni, masomo haya yasipite bure katika maisha yetu, bali yawe msaada wetu yakitujenga kimwili, kiroho na kiakili. Baba wa mbinguni, nikiomba kwa jina la Yesu Kristo, amina.
Amina. Barikiwe. Wale wasiofika jamani, kuna familia za watu hazijafika, basi tuhakikishe tulichokipata kama kilivyo kwa neema ya Bwana na kikaongezeke kadiri Roho atakavyofundisha, kikawe msaada kwao, ili kusudi wakati mwingine tukikutana mtu asiseme he, nini tena hiki, asishangae. Haleluya ndugu zangu. Mungu awabariki.
Aisee.